Naihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na inafaa kuwa hivyo kuhusiana katika jambo la kumcha Allah. Na usia huu walihusiwa watu wa zamani mno, kabla alladhina amanu taqullaha haqqa tuqati, akasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi ambao mmeamini mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala na mseme maneno ya kweli. Mkijipamba na sifa hizo, yuslih lakum a'malakum, atatengeneza maisha yenu, atatengeneza afya zenu, atatengeneza familia zenu, atazitengeneza nchi zenu. Yuslih lakum a'malakum, atatengeneza mambo yenu yatakuwa mazuri. Wa yaghfir lakum dhunubakum, na pale mtakapoteleza kwa bahati mbaya atatoa msamaha, na ameshatoa msamaha kwa yule atakayetubia baada ya kuteleza. Waman yuti llaha wa rasula, akarejea tena, yeyote atakayemtii Allah na mtume wake, faqad faza fawzan adhima, huyo amefaulu. Tuwe miongoni mwa waliofaulu. Ayuha al-ahiba, ndugu zangu katika imani, leo tutazungumza khamsun bi khamsin. Ijumaa iliyopita nilizungumza man ahana khamsa khasira khamsa, yeyote atakayedharau watu aina tano atapata hasara tano. Lakini leo nitakuja kuzungumza na khamsun bi khamsin, mambo matano yakiachwa kwenye jamii yakaenea bila kukemewa, yatatokea mambo matano kwa watu wa jamii hiyo. Anwani ya hutuba yetu ya leo ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kayaeleza hayo mambo matano, na ndiyo ujumbe tutakaoondoka nao katika Ijumaa hii ya leo. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala ameumba hii dunia akaiweka sawa sawa, wala hakuruhusu dunia iharibike. Allah subhanahu wa ta'ala akawaumba watu ala fitra, wakiwa ni wasafi kabisa. Sasa uharibifu wa dunia na watu kuharibika sio makosa ya Allah, ni makosa yetu wenyewe. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir, chochote mnachokipata katika masaibu, matatizo, shida, ni sababu ya matendo yenu wenyewe. Allah hakuumba matatizo yawapate, bali aliumba kila kitu kiko sawia. Sasa kutokana na ukaidi wa binadamu anaharibu kila kitu. Ukisikia mabadiliko ya tabia ya nchi, leo bahari imeharibika, samaki hawana ladha, mashamba yamebadilika, chakula hakina ladha, matunda hayatoi ladha. Fabima kasabat aidikum, ni kwa sababu ya matendo yenu wenyewe binadamu, asilaumiwe Allah kwa hilo. Lakini Allah anasamehe mengi. Haya tunayoyapata, ukala mchele wali leo ukila ni kama vile umepika pumba. Fabima kasabat aidikum, ulikuwa unanukia zamani, sasa hivi haunukii. Harufu ya wali ya mchele wa Kyela imeenda wapi? Na ni nani aulizwe? Harufu ya mchele wa Magugu, ulikuwa ukipita barabarani mchele ukichanua unahisi kabisa ladha, harufu ile imeenda wapi? Fabima kasabat aidikum. Kuna mambo yamefanywa na binadamu, Allah ameondoa baraka kwenye vitu hivyo. Ikiwa Uislamu umekataza watu wasikate miti ovyo, watu wakakata miti, leo joto limekuwa kubwa duniani. Fabima kasabat aidikum, ni kwa sababu mikono yenu wenyewe mliyafanya. Allah subhanahu wa ta'ala analeta matokeo kwa mujibu ya mlichokifanya. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Allah habadilishi muundo na mfumo wa maisha ya binadamu Mpaka binadamu mwenyewe akengeuke, na Allah ndipo hapo anaposema haya, endelea huko unakwenda. Lakini katika sura Rum Allah akasema dhahara alfasadu fil barri wal bahr, aya nyingine hiyo, uharibifu unatokea na unadhihiri baharini na nchi kavu. Bima kasabat aydihim, bima kasabat aidi nnas, ni kwa sababu ya mikono ya watu, sio Allah amependa. Bima kasabat aidi nnas, ni kwa sababu watu wametaka kuharibu. Lakini Allah anawaonyesha kidogo, liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un, anawaonyesha kidogo angalau mrudi kwamba mmekosea. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo tusimlalamikie mtu yeyote kwamba kwa nini joto limekuwa kali sana duniani. Ni sisi tumeliharibu, tumeharibu mazingira. Tusilalamike na chochote kwa nini nafaka hazina ladha, tuliharibu sisi wenyewe. Kwa nini jamii ya leo haina adabu, asilimia kubwa ya watoto? Bima kasabat aidina, ni sisi wenyewe tumetoka kwenye mstari tulioelekezwa na Allah na mtume wake, tumefuata mstari ambao sio. Kwa hiyo asilaumiwe, tujilaumu sisi wenyewe. Sikiliza hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kaeleza mambo matano, na mtume wetu Muhammad mpaka anaondoka duniani hakuna la kheri lenye maslahi kwa umma isipokuwa ameshawaelekeza hiyo kheri, na hakuna la shari katika maslahi ya umma ila tayari alishalitolea tahadhari. Kwa hiyo naye mtume hatulaumiwa, bali tutalaumu sisi wenyewe nafsi zetu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yuko na muhajirina, ya maashara almuhajirin, alikuwa Madina pale, akawageukia muhajirin, ni wale waliohama kutoka Maka kuja Madina, wakaacha mji wao wa Maka, wakaacha familia zao, wakaacha mazao yao na ardhi yao, bali wakaacha na wake zao na watoto wao, walimfuata Habibullah Muhammad bin Abdillah. Mtume thamani yake huwezi kuithamanisha na chochote, kwamba mimi na kipande changu cha ardhi ya eka 200, kwa hiyo nilime nimwache mtume aende peke yake. Haikuwa hivyo kwa masahaba, bali mtu anasema eka 400 si chochote. Sio eka 400 plain, eka 400 yenye tende ambayo imeshazaa bado kuvunwa. Mtu anasarenda shamba lake, anamfuata mtume alipoelekea. Ni bora nikafe na mtume, kwa sababu shamba halitosaidia chochote, lakini mtume atanishika mkono siku ya Kiyama. Walifanya hivyo wenzetu wakafanikiwa. Akawaambia muhajirina, ya maashara almuhajirin, enyi muhajirina, sikilizeni niwaambie. Na maneno hayo nawaambia nyinyi almuhajirin, lakini nawaambia watu wote wa Maka, nawaambia Waislamu wote wa dunia. Na leo maneno haya yameandikwa kwa maandishi maalum mpaka leo tunayasoma katika mimbari ya Isanga. Ya maashara almuhajirin, khamsu khisalin idha ibtulitum bihinna wa a'udhu billah an tudrikuhunna. Mambo matano nawaambia nyinyi muhajirina, mambo matano nawaambia nyinyi Waislamu, yakiwakuta hayo mambo matano, mkiishi kwenye zama ambazo hayo mambo matano yatakapotokea, wa a'udhu billah, na namuomba Allah anajilinda kwake, antudrikuhunna, msije mkakutwa na mambo hayo, msije mkakutwa na zama hizo. Sisi tayari tumeshakutwa, sisi tayari tumeshafikwa na yote matano. Wale muhajirina na masahaba wakati wanaambiwa haya yalikuwa bado hayajafika, na Mtume anasema sipendi yawakute, yakiwakuta mtateleza, mtaachana na njia ya haki, mtapotea kwa wingi. Kwa hiyo zama hizi tulizo nazo, ayu alahiba, atakayeongoka kwenye mambo hayo matano ambayo sasa yapo, basi huyo atakuwa pembeni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Allah atujalie tuwe miongoni mwa hao, kwa sababu kupambana na mambo hayo ni jambo kubwa sana, ni jihadu nafsi, Ni kupambana na nafsi kweli kweli. Ni wachache watakaoweza kuongoka, lakini ni wengi wataangamia ndani ya mambo haya matano. Jambo la kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, lam tadhhar alfahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw. Jambo la kwanza hilo, lam tadhhar alfahishatu fi qaumin qattu, hayatoenea machafu ya zinaa katika jamii. Machafu hayo sio kuenea tu, watu wakayatangaza wazi wazi. Mtume akasema illa fasha fihim ta'un, isipokuwa zama hizo Allah atawapelekea ugonjwa unaitwa at-ta'un. At-ta'un fi zamanina hadha, tauni ya zama hizi wafasiri wanasema ndo AIDS na maradhi yote ya zinaa inaitwa at-ta'un. Madat fi aslafihim alladhina madaw, na kama watu watanyamazia, hawatokemea, viongozi wa dini wasiseme, na viongozi wengine waliopewa dhamana ya kuongoza watu wakafumbia macho, yataenea maradhi ambayo hayajawahi kutokea katika zama zilizotangulia. Aina yoyote ya maradhi yanayoua kwa kasi kubwa, asili yake ni zinaa kuenea. Hilo la kwanza. Lam tadhhar alfahishatu fi qaumin qattu, kama mtaishi katika zama ambazo fahisha ni zinaa, itakuwa inafanyika waziwazi. Na maana ya kufanyika wazi, leo mtu amemchukua binti wa watu, wakaingia katika nyumba wakajificha, wakafanya hayo machafu, Allah akawasitiri. Alikuwa na uwezo wa kuwachukua pale pale kitandani, Allah akamsitiri, akaendelea kumpa pumzi. Lakini maal asafi shadid, Allah amemsitiri ndani ya chumba, na saa nyingine ilikuwa ni usiku na taa wakazima, lakini asubuhi pa kupambazuka wamejirusha kwenye Instagram, wamejirusha kwenye Facebook, wamejirusha kwenye Twitter kwamba mimi jana usiku nilikuwa na fulani, mtoto wa fulani. Hata yu'linu biha, mpaka sasa watu wanaitangaza. Mtu anajisikia fahari kwamba mimi mtu wangu ni fulani, mimi natembea na binti wa fulani, na binti naye akajifahari, sio mtaani, kwenye mtandao wa dunia nzima watu wanashuhudia kwamba mtu anasema fulani kaninyang'anya mtu wangu, fulani kaninyang'anya social wangu, fulani hivyo. Watu wanatangaza na zinaa inazidi kushamiri na ikaonekana kwamba hakuna tatizo lolote. Basi maradhi mtakayokumbana nayo, mtabadilisha dawa mpaka dunia inakwisha. Ikiwaponyesha dawa hii, Allah analeta virus mwingine, mnaanza kuhangaika na virus mwingine ili aweze kuponyesha watu. Ayuha al-ahibba, ndugu zangu katika imani, maneno haya kayasema Mtume sallallahu alaihi wasallam karne ya 14 zilizopita. Leo ulimwengu unasumbuliwa na maradhi ya zinaa, dawa hazigunduliki, na ikigundulika Allah anabadilisha virus, inabidi muhangaike na kutafuta hizo dawa. Kwa sababu gani? Kwa sababu mlikatazwa mkasema kwamba sisi tutafanya. Ayuha alahibba, ndugu zangu katika imani, sisi ni Waislamu. Waislamu ni wale wanaosema no katika jambo alilosema Allah na mtume wake no. Amesema kwenye zinaa no, sisi tusiseme yes. Wala taqrabu zina innahu kana fahisha wa saa sabila. Hiyo ndio no. Ewe vijana wa Kiislamu, sema hapana kwenye jambo la zinaa. Ewe baba wa Kiislamu, sema hapana kwenye jambo la zinaa. Ewe kaka wa Kiislamu, hatuna nafasi sisi ya kuzama kwenye zinaa. Allah ameiweka dhambi ya zinaa, ingawaje tunaichukulia haina dhambi ndogo tu hii, dhambi ndogo ndogo hizi.
Sikiliza Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje? Ameichanganya dhambi ya zinaa na dhambi ya ushirikina. Yaani uzito wa dhambi ya zinaa sawa sawa na dhambi ya mtu kumshirikisha Allah. Uzito wa dhambi ya zinaa ni sawa sawa na mtu aliyomuua mtu amdan, dhambi ya mauaji. Fasma madha yaqulu Allah tabaraka wa taala. Haya maneno sio yangu, sikiliza Allah anasemaje. Enyi sisi ambao tunachukulia zinaa ni jambo haina. Allah anasema walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi wala yaznun waman yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al'adhabu yawma al-qiyamah wa yakhludu fihi muhana. Allahu musta'an. Waumini wa kweli ni wale ambao hawamuombi pamoja na Allah yeyote, hawamwabudu mwingine zaidi ya Allah. Waumini wa kweli ni wale ambao la yaktuluna an-nafsa allati harrama Allah, hawaui nafsi ya mtu yeyote illa bilhaqi, isipokuwa kwa haki maalum. Na haki hiyo ya kuua mtu sio wewe. Unajua ulivyoambiwa katika sheria ya dini ya Kiislamu kwamba atakayeua nafsi bila haki yoyote na yeye auawe. Muuaji sio wewe, anakuwepo hakimu maalum ambaye anasikiliza kesi hiyo mpaka anajiridhisha kwamba huyu nitakiwa auawe. Hakimu anasimamia mtu yule auawe, sio kila mtu. Ilivyokuja sheria ya dini kwamba mwizi akatwe mkono, sio kila mtu anaweza kumkata mtu mwizi. Kwamba umemkuta mwizi nyumbani kwako au umemkuta mwizi msikitini kaiba viatu, chukua panga kata mkono, wewe utakuwa umefanya makosa. Sio kazi yako kukata watu mikono. Yupo kadhi, hakim wa Kiislamu, na wewe sio hakimu. Na ukifanya hivyo unapata lawama na sheria hiyo hiyo inakuruhusu. Mzinifu ambaye hajaoa wala hajaolewa na ushahidi ukakamilika, sheria ikasema wakopolewe mawe au wapigwe viboko 100. Mpigaji wa viboko sio wewe mwenye nyumba. Mpigaji wa viboko sio wewe baba wa binti, kwamba nimemfumania binti yangu na huyu kijana sasa namtandika bakora 100. Sio wewe. Mpeleke kwenye mahakama na mahakama itasikiliza kesi, ikithibitika yule atapigwa viboko 100 na hakimu mwenyewe. Na ikigundulika kwamba mzinifu ana mke au yule aliyoziniwa ana mume, huyo apigwe mawe mpaka afe, kwa sababu ni mharibifu, atawaua wengi. Ni kama ana maradhi, atasambaza maradhi hayo kwa wengi. Kwa hiyo sheria ya Kiislamu ikasema maslahatul am muqaddam min maslahatul khas, tangulizwa zaidi kuliko swala la binafsi. Kwa hiyo kwa kuwa wewe ndio unaotafuta, kabla hujaeneza na kuua watu wengine, wewe unatakiwa uondolewe. Una mke bado unazini, una mume bado unaziniwa, wewe ni hatari zaidi. Kwa sababu gani? Wewe mwanaume utakayekwenda kuzini nje na mke wako yuko ndani, utaleta maradhi kutoka nje ukayaingiza ndani ya nyumba yako. Na yule mwanamke ambaye baria ameepukana kabisa na machafu hayo, unamletea maradhi ambayo hakutegemea kama atayapata. Kwa hiyo badala kuondoka wewe peke yako na hayo maradhi, umemwambukiza na mtoto wako. Na huyo mke saa nyingine ni mjamzito, umemwambukiza na janini fil batan, mtoto mdogo tumboni, naye umemwambukiza kwa sababu ya wewe mwenyewe kutokujiamini na kuiamini ndoa yako. Sasa ikigundulika baba mtu mzima una mke, mama mtu mzima una mume, umekwenda kuzini, sheria ikasema inatakiwa apigwe mawe mpaka afe yule mtu. Na mpigaji sio wewe, mpigaji ni hakimu atakayesimamia jambo lile. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, yale mambo ya kuchukua sheria mkononi, apigwe mpaka afe, midhali kafanya hivi, mwizi mchomeni moto, mkateni miguu, mkateni mikono, mkate kichwa, siyo kazi yako. Kazi yako ni kumkamata, Na kumpeleka kwenye vyombo husika. Hivyo vyombo husika vina vyanzo vya kuweza kusikiliza yale mambo. Ayuha alahiba, ndugu zangu katika imani, wala yaznun, wala hawazini. Waman yafal dhalika, yeyote atakayemshirikisha Allah, yeyote atakayeua nafsi, yeyote atakayezini, yalqa athama, atapata madhambi makubwa. Yalqa athama yudhaaf lahu aladhaba yawm alqiyama, atazidishiwa adhabu, atafanyiwa adhabu yake kuwa ni double. Wa yakhludu fihi muhana, na atakaa motoni kwa udhalili mkubwa sana. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie, asitujalie katika hao. Ndugu zangu, tusimame na tuache, kwa sababu wachache wakiacha itakuwa ni sababu ya wengi pia kuacha, lakini wengi wakisema tu liwalo liwe, basi itaenea kwa wema na waovu wote. Ndugu zangu katika imani, niseme tu kwamba maradhi yanayotokana na zinaa hayawakuti tu wale ambao wamekengeuka, bali yanawakuta na wale wema, yanawakuta mashehe, yanawakuta waumini, yanawakuta watu ambao hawakutegemea hata siku moja kama anaweza kuondoka duniani kwa maradhi ya zinaa. Lakini kwa sababu gani? Watu walipoyanyamazia na kuyafumbia macho, hata wale waliokuwa wakijua sasa wamepatwa, kwa sababu watu wameenda huko wameyaleta ndani ya nyumba, na wewe tayari unakuwa minhum, unaondoka na jambo ambalo hukutegemea kama utaondoka nalo. Linatafuna dunia tulionayo, na imebaki kulaumiana wenyewe kwa wenyewe, fulani fulani. Kumbe kuna mambo tunayafanya kwa pamoja, tumeyanyamazia. Halaumiwi mtu hapa. Mtume akasema, walam yanqusu almikyala walmizan illa ukhidhu bisinina wa shiddati almauna wa jawri sultan. Mambo matatu. Ikifika zama watu hawawi waadilifu katika vipimo, mizani, na kule Allah akasema wailul lilmutaffifin alladhina idha iktalu ala nasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Adhabu kali itawapata wale wanaopunguza vipimo. Anaponunua yeye anatanua gunia, anatanua debe. Anaponunua yeye, anapouza yeye anafinya debe, anapunguza gunia, rumbesa anaitoa. Wailul lilmutaffifin. Sasa Mtume akasema walam yanqusu almikyala walmizan. Almikyal ni vipimo vya lita, debe, kikopo, wanasema huku kwetu, huku wanasema ndonya, inaitwa mikiali. Wal mizan ni ile kipimo ambacho huku kuna jiwe cha kilo na huku inatakiwa upime sukari kilo, inatakiwa ibalance. Ikifika zama watu wanachezea mizani, kuna mambo matatu yatawakuta watu hao. Ukhidhu bisinina, jambo la kwanza watapata njaa. Taifa hilo na jamii hiyo itapigwa na njaa kubwa, watu watatafutana. La pili, shiddatul mauna, kipato kitakuwa ni kwa jasho kwelikweli. Mtu anafanya kazi ndururu haioni, kipato kitakuwa cha shida. Kwa sababu gani? Watu wamechezea mizani na vipimo. Wajauru sultan. Lakini la tatu, watu watatawaliwa kidikteta. Uislamu sio chama cha watu wa Mbeya. Uislamu sio chama fulani cha watu wa Tanzania. Uislamu ni universal. Ikizungumzwa jambo katika mimbari ya Isanga inagusa mpaka Afghanistan, jambo hili linagusa mpaka Sweden, Waislamu wanaoishi Pakistan, ambao leo ndugu zetu maelfu wameondoka na mafuriko, maelfu yameondoka na mafuriko. Hapa inagusa Waislamu wanaoishi huko kwingine, ambapo leo wana njaa, ardhi yao ina ukame na mvua hainyeshi. Inazungumza na watu hao, usije ukasema hii hainihusu kwa sababu mimi nakaa Tukuyu. Tukuyu.
Mbona mvua saa zote, ardhi ina rutuba, haizungumzi na watu wa Tukuyu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tusipunguze vipimo, tusiibiane, kwa sababu mmoja akifanya hivyo na tukanyamaza, njaa itatuhusu sote, uchumi utashuka mno, lakini viongozi watakuwa sio viongozi, watakuwa ni madikteta. Hakuna kiongozi atakayekusikiliza. Aqulu ma tasma'un wa astaghfiru. Khamsun bi khamsin, mkiyapuuza mambo matano bila kuyakemea mtakumbwa na mambo matano, na hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mkipuuza kutokukemea zinaa, mtapatiwa maradhi ambayo mtasumbuka sana. Mkipuuza kutokuwakemea watu ambao wanapunguza vipimo na mizani, mtapata shida ya uchumi mno wote kwa pamoja. Jambo la tatu, Mtume akasema, waman walam yamna'u zakata amwalihim, ikifika wakati watu hawatoi zaka ya mali zao, kuwapa maskini na mafukara na wale wahitaji. Ikifika zama hizo watu hawataki kutoa zaka za mali zao, na kiwango kimefika cha zaka. Mtu kalima mpunga gunia 10, anashindwa kutoa gunia moja iwe kama zaka yake. Mtu amevuna maharagwe, mbaazi, kunde, mahindi, akapata gunia 10, kashindwa kutoa gunia moja, 9 ziwe zake, moja atoe kwa ajili ya Allah, naye kaizuia. La haula. Mtu ana dhahabu ikazidi gramu 85, ana gramu 100, gramu 200, haitolei zaka katika zile gramu ambayo ni 2.5%, zote amezilimbikiza akazuia. Mtu ana mifugo, anaye mbuzi au kondoo 40, ameshindwa kutoa kondoo mmoja kwa ajili ya Allah, hii ndio zaka 39, endelea nao. Mtu ana mifugo kama ng'ombe, ameshindwa kutoa ng'ombe mmoja katika ng'ombe 30, huyu mmoja awe wa Allah, 39 wa kwako. Mtu ameshindwa kutoa zaka ya biashara, ana mzunguko wa biashara kwenye akaunti yake pakawa pana milioni 2 plus iliyozungukwa na mwaka, anayo milioni 40, anayo milioni 200 zimekaa benki, hazijawahi kulipiwa zaka, na huu ni mwaka wa 20. Koki zote zinazosababisha mvua kunyesha. Walaula albahaimi, na kama sio kuwepo wanyama wa huko msituni, lam yumtaru, mvua isingenyesha kabisa. Kwa hiyo sisi saa nyingine twapata ofa ya mvua kwa sababu ya wanyama waliokuwa mbuga za wanyama, na hao tunaowafuga majumbani wapate nyasi, wapate kuishi, lakini sio kwa ajili ya binadamu. Binadamu amewekewa mfumo mzuri wa kutakasa mali yake, amewekewa mfumo mzuri wa kutakasa nafsi yake, amewekewa mfumo mzuri wa kutakasa familia yake. Vyote hivyo kaachana navyo. Walam yamna'u zakata amwalihim, na ikifika zama, wakati Mtume alisema itafika wakati huo, na nawaombea nyinyi masahaba msifikwe na wakati huo, watu watazuia. Kipindi cha masahaba, watu kipindi cha kutoa zaka wanatafuta nani wa kupewa zaka, wanakwenda kwa Mtume, ya Rasulullah, hii hapa, tafuta mafakiri, tafuta maskini, kawape. Kipindi cha Ibn Umar anatafuta, anapeleka Baitul Mal, zinakusanywa zaka mpaka wanapita mtaani, hakuna kupewa zaka. Watu wote wametosheka, watu wote wametosheka. Uislamu umekuja na sera ya kuondoa umaskini duniani kwa watu kupewa zaka. Sasa watu walipoacha hivyo, Allah anazuia mvua, kwa sababu mvua ndio inayokuja kuleta neema. Watu wakalima, sasa hakuna mvua, na ikija mvua inakuja kidogo, na ikija kidogo sawa, panda, lakini hakitomea mpaka utie mbolea, hakitokuwa mpaka ukitie mbolea, hautovuna mpaka utie mbolea. Naam, 10 za mpunga unapata gunia 2. Unaulizwa nimeroga na nani? Hukurogwa na mtu yoyote. Mwaka jana ulipata gunia 20, gunia 2 ukamdhulumu Allah. Sasa mwaka huu umepata gunia 2, Zile zingine kazichukua zote Allah. Hivi ndivyo kama tadinu tudanu. Mambo matano yakifumbiwa macho tunakutwa na mambo matano. Ayuha alahiba, zaka ya mali zetu tuweze kutoa. Hujui hesabu ya zaka? Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wataalamu ikiwa hamjui. Na wataalamu wa mambo ya zaka, nendeni mkaulize mashehe. Mtaalamu wa zaka hata akiwa mtu na amesomea uhasibu akafika sijui kwenye fani gani ya uhasibu, ukimpelekea zaka, kokotoa zaka, hii inahusiana na mambo ya dini, haihusiani tu na wahasibu. Mhasibu atafanya auditing ya jambo lako kutokana na taaluma aliyosomea. Wahasibu wa kukokotoa zaka na mirathi ni viongozi wa dini, waendeeni. Hesabu zimetulia humo, watu wanajua tu qala Allah qala Rasul, hesabu zimetulia, zipo, hazina kazi kwa sababu hakuna wanaotaka kuja kukokotolewa zaka. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ndugu zangu katika imani, ili tusiingie katika janga hilo, tusizuie kutoa zaka ya mali zetu, kwani zaka ndiyo inayoleta usawa na ubinadamu na mapenzi ya kweli na ya dhati baina ya wale walionacho na wale ambao hawana. Leo mtu anahamia shambani kulinda mpunga, anaogopa kuibiwa. Kwa sababu gani? Vyote vyake, lakini kumbe angewasaidia na wale majirani kuwapa zaka, wale wale wangekuwa walinzi wa mali yake, wangekuwa walinzi wa mali yake. Allah subhanahu wa ta'ala atunusuru. Na muda haya mambo matano sitayamaliza, niache mawili kiporo. Endapo